Za asubuhi jamani, naitwa Shabani Nsato Marijani, ni moja ya mawakili ambaye tunamwakilisha Said Issa Mohamed na Ahmed Rashid Khamis kwenye hii kesi dhidi ya Secretary General na bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Itakumbuka kwamba tulifungua shauri ambalo liliondoshwa mahakamani na Mheshimiwa Ngunyale kutokana na mapungufu aliyosema kwenye swala la muda kwamba tarehe zilikuwa nyingi, ikaishindisha mahakama kuelewa mgogoro umeanza lini. Kwa toka kesi hiyo kuondoshwa, tumeshauriana na kuwasiliana na wateja wetu na wakadhamiria kwamba turekebishe au tu improve ambayo kama ilivyoeleza mahakama, lakini pia tuongeze mingine kutokana na ambayo yamejiri baina ya kesi kuondoshwa na kesi kufunguliwa. Kwa hiyo tumerudisha hayo malalamiko ambayo kimsingi ni yale yale, kutokana na mabadiliko madogo ya hapa na pale kutokana na yaliyojiri hapo katikati, na summons ilitoka tarehe 11 na tarehe 10 naamini tarehe 11 tukapata kuwa save na kesi ikapangwa kutajwa leo na imetajwa leo kama taratibu, wana siku 21 kutoka siku ya kupokea kujibu kuleta waraka wao wa majibu, na sisi tumereserve haki ya kuwajibu wao kama kuna kitu ambacho watakiibua ambacho kitahitajika kujibiwa. Na shauri itakuja kutajwa tarehe 7 na minau 8 ya mwezi wa 7. Yeah.
Pengine kwa watu wanaweza wakawa wanajiuliza mambo gani ama marekebisho gani ambayo mmeyafanya na kitu gani ambacho mmekiongeza ndani ya kutoka ile mwanzo ambalo limeondolewa na mpaka ile ambayo limeletwa sasa hivi.
Sasa tulichofanya zaidi ni kunyoosha tarehe zile, kwa sababu malalamiko kutoka mwanzo yalikuwa ni zaidi ya moja, essentially ilikuwa kama matatu hivi, na yalikuwa yanaanza katika muda tofauti. Kwa hiyo tulichokifanya sasa hizi ni kunyoosha zile tarehe na kueleza kila lalamiko limeanza tarehe gani na kama ni la mwendelezo, mwendeleo unaendelea. Lakini cha msingi mabadiliko yaliyofanyika sana ni kuainisha vizuri tarehe na kila lalamiko lilipoanzia. Lakini pia format ya nani tumebadilisha. Mwanzoni tulileta kama petition ambayo ikaleta uvutano kwamba ni swala la kikatiba na nini. Sasa hizi tumeleta plaint kumaanisha kwamba ni lalamiko nadhani Kiswahili tunasema, ili kusaidia kunyoosha, ku streamline process nzima kusikiliza hili shauri.
Asante sana.
Dakika moja tu, hata kwa mguu.